TV, nadhani moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana, dhidi ya mechi mbili ambazo zimefuatana ambazo zote Yanga wamechezea kipigo. Nazungumzia mechi ambayo walicheza dhidi ya Azam na mechi ambayo wamecheza dhidi ya Tabora United. E bwana, Yanga katika mechi dhidi ya Azam bwana walitoka 1-0, huku timu ya Azam ikiwa imeongoza kwa kufunga goli hilo moja, lakini baada ya hapo ni kwamba BAMBO ni moja kati ya watu ambao wameonyesha wazi kwamba wao ni wapinzani. E bwana, yeye ni shabiki wa Simba na kutokana na kufungwa kwa Yanga basi moja kwa moja BAMBO ameonekana akiwa anasherehekea tukio hilo, jambo ambalo limewakera kweli kweli mashabiki wa Yanga. Nadhani utakuwa unakumbuka siku ile ya Azam ilivyotokea, na jana pia ameposti tena video nyingine ya kuwakera mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wamekuwa wakiandamwa, mashabiki wa Yanga huko mtandaoni, Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti, TikTok na wapi, ni kwamba wamekuwa wakiandamwa kweli kweli na BAMBO na vituko vyake. Kwa siku ya kwanza alizungumza haya yafuatayo baada ya Azam kuwafunga goli moja Yanga.
YANGA unaifungaje? Unaifungaje? Hivi YANGA unaifungaje? Unaifungaje? Hivi jani imekuwaje? Imekuwaje? Chami huyu, Chami huyu katolewa benchi anadonyoa kunde. Chami huyo, Chami huyu amekaa benchi anadonyoa kunde. Ki huyo, ki huyo mdomoni katafuna buti la mgambo. Azizi Ki huyu, ki huyu mdomoni anatafuna buti la mgambo.
Ya, so hicho ndo alichokifanya BAMBO kama vile kuwatania timu ya Yanga, lakini baada ya hapo ni kwamba baada ya ushindi wa goli 3-1 kwa Tabora dhidi ya Yanga jana, BAMBO ameruka tena hewani na video nyingine ya kuwazomea mashabiki wa Yanga.
Oyo, oyo, teni, jamani teni. Tabora nini? Ugomvi tu. Oyo, oyo, teni, jamani teni. Tabora nini? Ugomvi tu.
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba BAMBO ni moja kati ya watu sasa hivi ambao wamekuwa wakiwapa tabu kweli kweli mtandaoni mashabiki wa Yanga. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.